Kwingineko ni kwamba viongozi wa kidini wametoa wito kwa wananchi kudumisha amani, hasa wakati huu ambapo kwa mara ya kwanza taifa linashuhudia mchakato wa kumwondoa afisini naibu wa rais Rigathi Gachagua. Wakizungumza eneo la Chesikaki, eneobunge la Mlima Elgon, viongozi hao wanasema kuwa viongozi wa kisiasa wangetumia muda wao kushughulikia masuala ya maendeleo na wala sio swala zima la kumwondoa mamlakani naibu rais.
Impeachment haitasaidia sisi mwananchi wa kawaida. Tunaombea serikali na Kenya mzima ikuja kitu kimoja, amani ikue na idumu, na itakuwa amani na itakuwa baraka kwa sisi wananchi. Na hiyo ndio naombea serikali yetu. Hata naombea mpaka wale wabunge ambao wako pale, mpaka seneta wetu wabadilishe nia. Tunawaombea wajenge nchi, kwa maana mambo ya impeachment haiwezi jenga nchi, inasambaratisha.
Tunasisitiza ya kwamba viongozi wetu wa makanisa waende wajifunze neno la Mungu, isipokuwa wasisukumwe kwa nguvu. Yaani kusukuma kwa nguvu hiyo itasababisha watu wa Mungu waache maneno ya Mungu. Sababu ukisukuma kanisa sana, labda huyo kiongozi ako na watu 1000 atawachana na maneno ya Mungu, na kisha waache neno la Mungu, hao watu watapotea.
Tukiungana sote, inji na kanisa ama serikali na watu wa kanisa, tutakuwa vizuri.